Basi asante sana baba wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa basi na maarifa ili kupa kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo au maisha ya kuunga unga. Mambo ni mengi sana, lakini pia muda ni mchache mno. Mambo ni mengi sana, lakini pia muda ni mchache mno, na taarifa ni nyingi sana pia vile vile, kwa sababu kumbuka, tupo katika ulimwengu wa propaganda na vita ni propaganda pia vile vile. Viko vita ambavyo vinapigwa on the actual ground, vita vinaendelea na watu wanakufa na watu wanakimbia na uchumi unakufa, na yako baadhi ya maeneo, yako baadhi ya makampuni kipindi hiki yatakufa, hayatafufuka tena kwa sababu ya vita. Yako baadhi ya maeneo ama yako baadhi ya makampuni ama yako baadhi ya mashirika kwa vita hivi ambavyo vinaendelea ulimwenguni, kati ya Waajemi wabishi wa kale, kati ya Wayahudi pia wabishi wa kale pamoja na Marekani kama taifa kubwa lenye nguvu kiuchumi duniani. Yako mashirika atakufa hatafufuka tena. Hivi ninavyozungumza, yako makampuni atakufa hatafufuka tena. Hivi ninavyozungumza, yako yani maeneo mengi makampuni mashirika yanakufa kwa sababu ya vita. Na vita nimekuwa nikiwaambia, vita havina mwenyewe, na vita havina macho, na vita haviangalii wewe ni Mkristo, haviangalii wewe ni Muislamu. Yaani vita havichagui dini, umri wala cheo. Yaani vita vinagonga mtu yoyote yule. Ndio matokeo ya vita. Ndio matokeo ya nini ya vita? Kwa unaweza ukawa unashangaa hapo ulipo, unashabikia shabikia, imepanda imeshuka, unashabiki. Yaani vita vyenyewe haviangalii. Yaani matokeo ya vita vya Irani na Marekani na Israeli, yani matokeo yake yatamgusa kila mtu, yatamwathiri kila mtu. Japo fahamu pia kwamba vita hivi baadhi ya makampuni yatatajirika mno. Makampuni ya mafuta, makampuni ya madawa, makampuni ya silaha, makampuni mbalimbali ya chakula. Yaani baadhi ya watu kipindi hiki cha vita ndio watatajirika vibaya mno. Kwa hiyo vita, wanakuambia vita Waswahili ya kwamba vita si lele mama. Vita si lele mama. Vita sio vya baba yako, vita sio vya mama yako. Wanakuambia Wajita, vita ni vita mura. Si umenielewa? Sasa ukienda Mashariki ya Kati sasa hivi mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni mukide mukide, nikimaanisha mambo ni ya moto, na mambo ni ya moto kweli kweli, na dawa ya moto siku zote huwa ni moto. Sasa watu wengi wanacheka cheka tu mtandaoni, wanajifurahisha. Watu wengi wapo wanataka wapewe taarifa ambazo zitafurahisha mioyo yao. Mtu anataka apewe taarifa akisikia oh, Israeli inapigwa, inapigwa ndio Israeli. Yaani yeye ndo anafurahi kweli kweli, anafurahi kweli kusikia Israeli inapigwa. Hajui ya kwamba kila kitu kipo katika mpangilio sahihi. Yaani kila kitu kimepangwa. Hivi vita havijaibuka tu ovyo ovyo. Kila kitu kimepangwa. Marekani ana print dola trilioni 1 kila siku, kila siku ana print dola trilioni 1 kila siku iendayo kwa Mungu. Na mpaka sasa hivi Marekani ametumia dola za Kimarekani bilioni 20 kwenye vita hivi ambavyo vinaendelea. Na wakati huo huo Federal Reserve ya Marekani ina print dola trilioni 1, na hizo dola trilioni 1 haupewi wewe mtu wa kawaida, zinaingizwa kwenye mfumo wa kibenki, kwenye makampuni, kwenye mashirika ya mikopo, kwenye mashirika ya misaada, kwenye vita umo umo. Huyo ndio Marekani. Kwa hiyo unaweza ukahisi kwamba kama vile ni michezo ya kuigiza, lakini huo ndio uhalisia. Marekani ana print dola. Watakwambia oh, uchumi unakufa hivi na hivi na hivi. Yaani Marekani anaua uchumi Mashariki ya Kati, anaua uchumi wa dunia, anaharibu, alafu ana print dola, baadaye anawakopesha. Ama taifa Saudi Arabia hayo makampuni si ya shirika la ndege, si Emirates, si makampuni ya ndege gani, si makampuni ya nini ya nini yanayofilisika. Marekani ana print dola, akisha print dola anakuja kuwakopesha, yani create a problem and solve the problem and then being benefited from it.
Tengeneza tatizo ili baadaye utatue tatizo upige hela. Na ndio maana at the end of the war, yani mwishoni mwa vita hivi, utasikia makampuni mengine yametajirika sana, utasikia baadhi ya watu wametajirika sana. Ndio maana Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya nikaandika kitabu mimi, kitabu cha laana ya madaraka, pesa na damu. Kipo kitabu cha laana ya madaraka, pesa na damu. Nikamwambia pigeni 0762 15 50 25 upate kitabu hiki cha laana ya madaraka, pesa na damu. Sasa hivyo ndio vita. Sasa taarifa ni kwamba kiongozi mkuu wa Irani Mujtaba Ayatollah Khamenei, kiongozi huyu basi wanasema alijeruhiwa na mashambulizi basi ya Israeli pamoja na Marekani. Unajua lengo la Israeli na Marekani wanataka kuwa viongozi wote wote. Mwajemi anapambana sana, Mwajemi yuko vizuri sana, Mwajemi yuko fiti mno mno kwenye vita. Yaani Mwajemi amejipanga vibaya mno, lakini sasa na hii taarifa wengi hampendi kuzisikia, lakini sasa ndani ya serikali ya Wajemi, ndani ya Irani namaanisha, wamejaa wasaliti wengi kupita maelezo. Yaani vita ni intelijensia. Mwajemi yuko vizuri kwenye makombora, anamchapa sana Myahudi, anachapa sana washirika wa Yahudi. Yaani Mwajemi anatembeza kipigo vibaya mno kwenye makombora. Trump mwenyewe, Trump amekiri kwa mdomo wake, Trump amekiri ya kwamba yani Mwajemi yuko vizuri. Yani Trump amesema hivi, yani hakutegemea kuona kama Irani angekuwa na uwezo wa kulenga shabaha. Trump amesema hivyo, lakini Trump unapoona adui anakusifia, Trump anamsifia Mwajemi ya kwamba hakutegemea kama Irani angekuwa na uwezo aliokuwa nao leo hii wa kulenga shabaha. Yaani Trump anasema hakutegemea na hakuwa anadhania hivyo, hakuwa anajua hivyo kama Irani ni mdedili kiasi hicho, hakuwa anajua. Lakini niseme jambo moja, unapoona Trump anamsifia adui yake, unajua unasema adui amekosea. Unapoona adui yako ameanza kukusifia, jiangalie vizuri kama kuna sehemu umepwaya, kuna sehemu umekosea. Unapoona adui ameanza kukusifia sifia ovyo ovyo, jua ya kwamba kuna sehemu bwana umekosea. Hizi sifa za Trump anazozitoa kwa Irani, kumbuka miaka ya nyuma Trump alikuwa anamsifia Vladimir Putin. Vladimir Putin kiongozi mzuri, anajitahidi, yuko smart. Trump amewahi kumsifia pia Kim Jong Un. Kim Jong Un kiongozi mwenye msimamo. Trump amewahi kumsifia nani anaitwa huyu nani huyu? Amewahi kumsifia Xi Jinping. Unapoona Trump anawasifia sifia maadui zake, maana ni kwamba hiyo ni trick tu. Huo ni trick. Nyuma ya pazia anakupangia mambo mabaya mno, mambo mazito mno nyuma ya pazia. Sasa ukienda kiulimwengu katika swala zima la vita, kiongozi mkuu Mujtaba wa Irani iliripotiwa kwamba alishambuliwa vibaya na kupata majeraha mabaya, na hii iliripotiwa kwa mara ya kwanza na baadhi ya vyombo vya ndani kabisa vya Irani, lakini pia jarida la Al Jarida ama Al Jarada, gazeti moja la Kuwait pia liliripoti haya, na baadhi ya vyombo vya habari vikubwa tu aminika duniani viliripoti ya kwamba kiongozi mkuu aliyerithi nafasi ya Ayatollah Khamenei, namzungumzia Mujtaba Khamenei mwenyewe, alipigwa kidogo afe, na mwisho wa siku Urusi alitoa ofa. Maana ni kwamba kiongozi huyu yuko Urusi kwa ajili ya matibabu. Taarifa hizi bado hazijathibitishwa kamili. Tukiwa tunaambamba tunabishana huku, tunabishana sisi kwa sisi ili kufurahisha mioyo yetu. Vita havipo kwa ajili ya kukufurahisha, vita vipo kwa ajili ya kushangaza. Ndio maana Irani anaushangaza ulimwengu, Irani anaushangaza ulimwengu, ndio vitu jinsi vilivyo. Yaani Irani anaushangaza ulimwengu kama mpaka sasa hivi wiki ya tatu anatembeza jaramba, anakipiga vibaya mno. Vita vipo kwa ajili ya kufurahisha hata siku moja. Unaweza ukafurahi ukafurahi sana, lakini baadaye utalia sana. Ndio maana vita jinsi vilivyo. Utafurahi, utacheka we, lakini baadaye utalia na utacheka vile vile. Ndio maana vita jinsi vilivyo.
Sasa taarifa hizo ambazo kwamba kiongozi mkuu huyu Mujtaba Ayatollah Khamenei basi yupo nchini Urusi kwa ajili ya matibabu. Wakati huo huo Trump rais wa 47 wa Marekani, kipindi anahojiwa alisema ya kwamba hajui kama kiongozi huyo wa Irani amekufa ama yupo hai. Ndo majibu ya Trump, hajui kama amekufa ama yupo hai. Taarifa ambazo zipo ni kwamba yupo Urusi kwa ajili ya matibabu, alipata majeraha makali katika mashambulizi ya Irani pamoja mashambulizi ya Israeli pamoja na Marekani. Vita hivi Myahudi ameendelea kuwa viongozi wa Irani. Unaweza ukajiuliza sasa ni kwa nini wanakufa viongozi wa Irani tu? Na ndicho kitu ambacho kinawaumiza vichwa watu wengi sana. Watu wengi ambao wako upande wa Irani, wa mashabiki wengi wa Irani ama Waislamu kwa ujumla, watu wanaumiza, hawaelewi wafanye nini. Yaani kwamba kwa nini sasa wanaokufa ni viongozi wa Irani tu? Na mpaka sasa hivi wamekufa viongozi karibia 52. Tuko wiki ya tatu hivi ninavyozungumza tangu vita vianze. Maanake Israel na Marekani wameua viongozi 52 wa taifa la Irani. Sasa tunaweza tukajiuliza sasa, imefika hatua mpaka sasa taarifa zinakuja Netanyahu amekufa, inabidi watu wanalazimishwa kwamba kafa wakati hajafa, kwa sababu hakuna uwiano wa vifo vya viongozi, hakuna uwiano. Huku wamekufa viongozi 52 upande wa Marekani, upande wa Israeli amekufa kiongozi gani? Hakuna. Umeona jinsi mambo yalivyo. Kwa hiyo vita havina macho, na vita vipo kwa ajili ya kukushangaza, havipo kwa ajili ya kukufurahisha. Wewe chagua upande kwa upande wote ule, lakini vyenyewe vita havinaga macho. Watakufa watoto. Kama sasa hivi naambiwa wamekufa watoto zaidi ya 200 ndani ya Irani. Watoto zaidi ya 100 ndani ya Lebanoni. Wamekufa watoto wa kutosha. Wamekufa watoto wangapi Israeli? Hakuna. Wamekufa watoto wangapi Marekani? Hakuna. Wamekufa viongozi 52 ndani ya Irani. Wamekufa viongozi wangapi ndani ya Israeli? Hakuna. Wamekufa viongozi wangapi ndani ya Marekani? Hakuna. Uwiano uko wapi? Hilo ndio jambo ambalo linawaumiza vichwa sana wafuasi wa Irani. Linaumiza vichwa mno kwamba mbona hamna uwiano? Moja sababu kubwa kwa nini huku viongozi wanakufa ovyo afu huku viongozi hawafi. Intelijensia. Irani wako vizuri sana, wanajiamini sana, wanaupiga mwingi mno Irani, lakini intelijensia ya Irani ni mbovu. Mbovu. Kwenye swala zima la intelijensia hakuna kabisa Irani, ni sifuri. Ndio maana adui hapana nafasi ya kuwa viongozi wa Irani. Jambo la pili, najua watu wengi hampendi kusikia hivi, lakini lazima tuwaambie ukweli, huu ndio uhalisia. Tunaipenda Irani mno, lakini jambo la pili, wasaliti, usaliti. Yani kama nchi iko vitani afu wamejaa wasaliti wakubwa, hiyo nchi haiwezi kupiga hatua. Hiyo nchi haiwezi kupiga hatua. Ndani ya Irani kuna wasaliti wakufa mtu, na wasaliti hawa ndio wanaopelekea na kusababisha viongozi wengi kufa ndani ya Irani. Usaliti.